Channel was meant for a couple show. Like, ningetamani sana wakati nilifungua mawazo yangu yalikuwa at least tutakuwa tuna share our life na Lavender, the way tuna operate and everything. And now that she's not there, I'll just have to sit down. I can't, siwezi waacha, siwezi waacha. Juu mmenisaidia sana, siwezi waacha. Welcome and welcome to this grateful platform. Najua mnashangaa sana nilienda wapi. Juu it's been a week and a half hapo, but I'm here, I'm back. I'm back like I never left. Nimeona hakuna, nimekaa sana bila kuongea na nyinyi, na kwanza ningetaka sana kuwashukuru sana wenye walisimama na mimi. Imagine the comments ziko very encouraging, like mnaweza fanya mtu anataka commit suicide, yani a change to mind. Juu you guys are your family, you are family. Yani nyinyi ni wale watu wenye, yani mtu anaweza tamani tu apatane na nyinyi tu, nyinyi wote mahali tu mkae tu mzungumze nao, kwa sababu you encouraged me, you helped me get through this, you made me understand that life haisimami. Naweza simamisha mambo yangu, lakini life haiwezi simama. Na wakati hujai rudi nyuma. Time ikishapita ishapita. So inafika ile time yenye unafaa kuunderstand kuwa nafaa tu kuelewa, like just life has to go on. Life has to go on. Na so far I'm faring very well, because most of you walinipigia simu, mlinipigia simu mkaniambia, mkaniadvise hapa na pale. You helped, yaani mlinisaidia sana. Nilikuwa nasoma, kuna kitu nilikuwa nasoma the other day, ilikuwa inajiita The Law of Detachment. Like kitu kama haiwezekani, haiwezekani. Ni wewe tu ukubali na usonge mbele. Kwa sababu a lot of has happened na but nimesurvive. Nimeweza kuyapitia tu, lakini bado I'm still standing. Kuna mambo mengi mngetaka kujua as Lavender maybe reached me out ama nini nini. Alinipigia simu akaniambia, you know, there are things that I need to understand. Na hatuwezi force love. Akaniambia hatuwezi tu force love. Let's tukubali tu haiwezekani. From side yake haiwezekani kabisa. Ananiambia it's something I need to understand. Juu hakuna haja tuingie kwa relationship then akuje kunisumbua baadaye. Alafu huko ndio kunaanza kuwa na vitu kama domestic violence and stuff. So nikasema juu amekubali kukaa chini akazungumza akasema venye roho yake inataka, nikasema ni sawa. Nikakaa nikajiita mkutano, nikajiambia bro, you just need to move on and co-parent, take care of the kid na life iendelee. Pia nilikuwa na issue the other day, nilikuwa nimefungiwa nyumba after kupoteza kazi, but I'm grateful. Leo is on a Wednesday. So nilipata mahali hivi mjengo fulani hapo, tukaenda siku mbili tatu. Leo sijaenda by the way because materials zilikuwa zimeisha juu tunafanya piping. Materials zilikuwa zimeisha, so I decided to take the advantage na hii opportunity, at least ni update, at least mjue ya mahali nilienda juu I know you guys miss me venye mimi nawa miss. You know, the interaction inafanya mtu aone ni kama ako na family. Unaona? Like most of you, yani mko so encouraging. Mnaweza, yani mna direct mtu kama ndugu. Ni kama yani wengine, kuna madam alinipigia simu akaniambia, you know, you should not be stressed. Hufai kuwa stressed kwa sababu unafaa kujua shida iko wapi na ujue venye uta navigate kwa hiyo shida. Siku mbili hazikuisha, Lavender akanipigia simu akaniambia, bro, iko hivi. Hakuna haja to force this thing. Juu mimi nimejaribu, nikajaribu, nikashindwa.
So hakuna haja to force kitu iweze happen. Nikasema ni sawa. Nikasema yenyewe tunaweza force, alafu in the long run mi ndo ndaumia. Na ile siku yenyewe maybe tutakosana ama nipata akifanya kitu yenye ni fishy, ndaanza kusema, "Oh, she's cheating on me." Na ana cheat because ana feelings zangu. Umeona? So hivyo ndio nilielewa na nikasema dunia hizi simama, vitu zangu ndio zitasimama. So I decided to work on me. Niachane na mambo yake, afanye shughuli zake na mimi nifanye shughuli zangu, tusishinde tumesumbuana kila wakati. Juu sidhani kama nishai rest. Sidhani kama nishai rest. Every time kufikiria tu how do we move in, how do we live together as a family and stuff. Na yeye akili zake hazikuwa hapo. Maybe unajua there are people wenye ni ngumu sana kufungua roho zao. Wanakupea wakati kwanza usome between the lines, uone signals, uone red flags. Ukishindwa, that's when they come, sit you down, wanakwambia, "Bro, hapa na hapa haiwezekani." So I guess Lavender is such a person. Hawezi open to up aseme haiwezi. Anatarajia you should have seen that coming. Anatarajia ushaangalia ukaone nyie hapa haiwezekani. So after what has happened, after all we have gone through with her, she opened up. Nikasema ni sawa. Juu hatutaishi kulia na kuna mtu anaweza kaa chini na mzungumze na muelewane. So that's what has been happening. Na sahii I'm a bit well, naendelea kukubaliana na mazingira na everything that's happened. Najaribu kudigest everything na I'm now almost niko karibu tu kukua sawa. Unajua mtu huwezi tu amka tu nini siku moja tu ama the following day kama sahi ama tu nikuwe tu sawa. So you know it's something that I invested feelings, you see. Hiyo ndio ilikuwa shida. Now I need to take it back, think of myself, take care of myself, grow myself. Kutoka hapo ndio muda ukifika, at least nitakuwa najua mtu anafaa kuingiaje kwa relationship na vitu zinafaa kufanyika, and at least kukuwe na mtu ananipenda, si ati mambo ya tuna force na mtu. You know, sometimes maybe I came to understand that wakati mwingine hizi unasikianga domestic violence, you know, huwezi kuwa violent to someone that you love. Inamaanisha if you're violent to that person, it's either they do not love you, you're trying to force love to them na wao hawataki. Wamejaribu maybe hata kukuambia hautaki. So ile siku anaamua ku move on na maisha yake, unaenda unamvamia, unamfanyia kitu mbaya. Ama wengine pia wanaenda wanasema wanajikuta wamefanya kitu kama suicide. Unaona? Juu wanakuja kurealize wala hatukuwa tunapendwa kwa ile relationship. So mimi sikutaka tufike hapo. At least tulikaa chini tukaelewana, tukaongea vizuri. Nikajua hapa si lazima tufike mahali tutakuja kugombana ama hata kupigana. Juu someone has done something that they think it's right kwa maisha yao, na maybe it hurt feelings zangu, alafu tujikute maybe kwa hiyo violence. So nikasema it's okay. Right now na let me focus, juu my life needs me, my kid needs me. So that's it. I just need to sit down, plan everything, ndio maisha iendelee. Kwa saa hii nayo, okay, life ikwangi simple. Life ikwangi simple. Lazima tu ipangilie vizuri ama itakupanga pia. So I just have that to say, but I'm still grateful to everything that's happened. So I'll tell you the way forward, because this channel was meant for a couple show. Like, ningetamani sana wakati nilifungua mawazo yangu yalikuwa at least tutakuwa tuna share our life na Lavender, the way tuna operate and everything. And now that she's not there, I'll just have to sit down, I can't, siwezi waacha, siwezi waacha. Juu mmenisaidia sana, siwezi waacha. Let me go sit down, nipange, nijue watu wangu wangetamani mimi nifanye hivi na hivi na hivi. Then I'll bring something very different and very new. Na hope mtafurahia. Then I'll be needing your support a lot, like subscribing, commenting, directing me mahali unaona hapa sijaenda vizuri, unaniambia, "Hey bro, you can do this and this instead of hii na hii na hiyo," na tutasaidiana. Juu mahali mmeniondoa ama mahali mmenitoa, mmekuwa tu na mimi kila wakati, siwezi taka niwaache tu. So I'll do something. I'll do something that will please you. Juu now couple show nayo isha fail, so I'll make sure I bring you something. For now, I would want to stop there, alafu wait for my next video and hope itawasaidia na itawabamba tu mbaya. Subscribe, comment and share. Otherwise, bye until next time.